Tafadhali media yote ambao huwa mnaniona, usiangalie video kama hujabonyeza kengele. Make sure umebonyeza kengele, yani namaanisha subscribe. Subscribe video na ushare na ucomment. Mashabiki wangu wa Mutembei TV, pia niko na Okanga, Nuru Okanga KE. Ingia pale watch video, subscribe na ushare. Nataka tu kucondemn ile kitu ilifanyika town jana. Unajua sisi kama Wakenya hatuwezi furahia vitu kama hizo zikifanyika, kwa sababu jana watu hawakuwa wanafanya maandamano. Jana watu walikuwa wametulia, na jana dunia mzima, nisiseme Kenya, dunia mzima watu walikuwa wanasherekea happy birthday ya president wetu mpendwa Raila Odinga. Ni kitu ya maajabu na ni kitu ya aibu. Koome na Bungei. Kwanza mimi nataka niambie Koome na Bungei, mkumbuke ya kwamba kuna watu walikuwa kwa hizo maofisi ambao mko ndani. Sio nyinyi wa kwanza kuingia kwa hizo maofisi. Kuna watu walikuwepo wakaondoka. Mkifanya kitu, mfanyeni kitu ambayo hata Mkenya akiona ama mtu wa nje akiona ama president wa nje akiona, anaona kweli Kenya tuko na watu ambao wamesimamia usalama na wako na akili timamu na wamehitimu kufanya hiyo kazi. Surely, nimeona Bungei akisema ya kwamba ajui hiyo kitu order ilitoka wapi. Mimi najua hawawezi kuja kusema hao ndio walifanya ama hao ndio walipeana order. Ni aibu kubwa kwa polisi wetu wa Kenya kupiga keki tear gas. Keki. Keki na mko na njaa. Keki, mnapiga keki tear gas. Kumaanisha mumefanya budget ya kutosha ya kununua tear gas na hazina kazi. Mnataka mpewe kazi. Mnaitisha maandamano nyinyi wenyewe. Kama jana watu tu wako pale town wamejipanga, wanaimbia baba happy birthday. Baba hakukua, lakini watu walikuwa wamejaa, wamefurika. Alafu mnakuja kutuambia ati mali imeharibiwa ile ambayo haijulikani. Nani wameharibu hiyo mali kama sio polisi? Mimi nataka niambie